Na ardhini kwa hiari au kwa nguvu, na pia vivuli vyao vinamsujudia asubuhi na jioni.
Aya inasema vinamsujudia Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini, ima kwa nguvu au kwa hiari, na vivuli vyao pia vinamsujudia. Sasa swali, mimi nipo katika ardhi, siko mbinguni, lakini sijasujudu. Je, uone kwamba itakuwa Qur'ani imetuongopea? A, B, imetuambia vilivyoko ardhini na mbinguni, vilivyoko ardhini ni miti na vitu vingine. Sasa mtueleze mabwana, ule mti toka asubuhi umesimama, mtueleze jinsi gani ulivyosujudu.
Haya, naona Alhabibi ametutanguliza kabisa kule Hosea, nadhani haja yake kubwa kuvuke kwenye anga zake. Haya, Alhabibi Othman Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Ehe, kwa hiyo unasemaje rafiki yangu? Hebu rudia vizuri swali lako.
Mimi sina urafiki na mtu kafiri kama wewe. Isipokuwa aya imesema 13:15 imesema vinamsujudia Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini. Sasa mimi siko mbinguni, mimi niko ardhini, lakini toka asubuhi sijasujudu. Na wala milima au miti mingine ambayo tunaiona hapa hatujaiona ikisujudu wala vivuli vyake. Kwa hiyo naomba mtueleze vilivyoko ardhini vinasujudu vipi? Kama miti inasujudu vipi? Mtueleze kwa ushahidi haya, miti inasujudu hivi. Allahu Akbar. Ti
29:29 Kumbukumbu la Taurati.
29:29 Kumbukumbu la Torati.
La Taurati.
Huyo ni anataka eti miti.
Ya haya.
29:29 Kumbukumbu la Torati. Sikiliza ndugu yangu, wewe inatakiwa ukapimwe mirembe. Inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ehe. Umeona bwana, kumbe mambo ya siri ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anasema miti namsujudia yeye. Wewe ungekuwa Mwenyezi Mungu ungeona jinsi inavyosujudu, lakini Mungu mwenyewe anaiona miti inamsujudia kwa sababu yeye ndio kaiumba. Halafu wewe mwenyewe unasema wewe uko ardhini husujudu. Sasa ukisujudu wewe ataenda motoni nani? Wanaesujudu ni wale wanatakiwa waende peponi. Sasa wewe usujudu, motoni aende nani? Kawaida makafiri wote hawasujudu.
9:1 Ufunuo
9:1 Ufunuo ndio hapo hapo ushakuua hapo, soma yasikiliza.
9:1.
9:1 Ufunuo, kafiri wewe usujudu afu iweje?
Wamesema usujudu. Malaika 9:1 Ufunuo, wale wenye kusoma ndani ya Biblia. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Sawa.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Nge wa nchi. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Haya, mpe maiki. Wanaambiwa wale nzige wasiguse majani ya nini?
Majani ya nchi wala kitu chochote.
Kwa sababu mtu unasujudu, ndio maana amekataliwa nzige wasiwale. Qur'ani inasema na miti inamsujudia Mungu, kwa sababu miti ina alama na hiyo na Mungu, ndio maana sema nzige msile mti, ila waumeni wale wasiokuwa na vipaji vya Mungu katika nini?
Aya imesema katika nyuso zao.
Alama ni yule anayesujudu. Sasa wewe ubaki hivyo hivyo. Alafu wewe bwana, msikiliza jamani, Mungu ameumba sampuli mbili, kaumba kafiri na Muislamu. Wote tukisujudu atakaenda motoni nani? Wewe ni kafiri, sasa usujudu kwa nini? Mungu ana haja na nyinyi makafiri. 62 Qur'an, 64:2 Qur'ani.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni wote. Kuna wengine wenu ni makafiri, ni Waislamu.
Na wengine Sasa wewe kafiri una haja ya kusujudu. Ndio maana ukasema mimi sisujudu, si kafiri. Waislamu ndio wanasujudu. Waislamu ndio wanayesujudu.
Okay, katika Biblia katika Ufunuo 14:9 asema wale ambao watasujudu na kupata alama katika uso utaingiza katika adhabu ya moto wakao. Sasa hiyo kwa sababu mna alama.
Haya, hebu ngoja. Lete andiko hilo.
14:9 Ufunuo.
Haya, soma.
18:9.
14:9. Soma.
Ameongeza kwake. Anasema 9 14 hii hapa. Ufunuo sio? Sasa 12 huku. Una macho ya nazi. Inasema hivi, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama
Subiri kwanza. Unaona? Kwa hiyo wewe ukaacha Mungu ukamsujudia mnyama, unaenda motoni, kwa sababu kusujudiwa inabidi asujudiwe Mungu. Sasa wote wanayemsujudia mnyama wanakwenda motoni kwa sababu wamempa heshima wakaacha kumpa Allah
na sanamu yake sanamu
na sanamu yake. Ni sanamu hiyo. Kwa hiyo wewe ukamwacha Allah ukasujudia sanamu motoni.
Salamu Maria, umejaa neema kuliko wanawake wote wewe, na uzao wa tumbo lako Tuombee sisi wakosefu.
Salamu Maria, amebarikiwa. Nene utuombee sisi wakosefu na saa ya kufa kwako.
Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu na
Amina. Mnakwenda motoni nyinyi si makafiri.
Na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu.
Ya haya 22:18 Ufunuo
Naam. 8:22:8.
22:8.
Nami Yohana ndimi niliyoyaona mambo hayo, na hapo nilipoyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Sawa. Ndio. Ndio.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Ndio. Wafanyeje? Mpe maiki. Mpe maiki huyo. Mpe maiki. Haya. Danieli anasema wale wanaoshika maneno ya kitabu hicho. Kitabu gani?
Amesema na wale washikao maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Kitabu kipi?
Hiki hapa.
Kipi?
Kwani kitabu gani?
Shika, shika.
Ishike, kishika alichokusoma kitabu gani?
Hiki hapa.
Sio Qur'ani. Sio Qur'ani. Kitabu gani? Ya haya. Asome mwenyewe. Asome mwenyewe 22:8. Mpe mwenyewe. 22:8 soma mwenyewe.
Shika mwenyewe hapo.
Soma mwenyewe.
22:8.
Ufunuo.
Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika, mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wasikia maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Kitabu gani unachosoma?
Mmesoma Biblia.
Kwa hiyo wanashika Biblia wamsujudu nani?
Okay, swali lako zuri. Nakujibu na kuandika sasa.
Haya, jibu. Jibu kwanza, jibu, subiri. Danieli, hebu subiri kwanza. 4:5 Methali. 4:5 Methali kwanza. Sikiliza hiyo.
4:5 Mithali, 4:5 Mithali. Sikiliza Danieli.
Sikiliza.
Inasema bora hekima, bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Sawa.
Umtukuze naye akutukuze, atakupatia heshima.
Ukimkumbatia.
Haya, mpe maiki. Anasema ukimkumbatia Mungu atakupatia nini?
Atakupatia heshima.
Heshima. Biblia inasema wanashika maneno ya kitabu hiki wafanyeje?
Wasujudu.
Wasujudu. Kusujudu ni kwenda wapi?
Aya, ndio nakupa haya sasa.
Ni kwenda wapi?
Nakupa haya Nyakati wa Pili 7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote uposhuka na moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi
Ndiyo. Alafu Aya, mpe maiki. Kwa hiyo kusujudu, subiri kwa aya.
Andike sawa. Subiri basi bwana, aya nimetoa mimi. Aya nimetoa mimi.
Aya
Aya inasema wakatazama wana wa Israeli wote walipoona utukufu wa Mungu wakasujudu. Sasa nyinyi mnasujudu mmeona utukufu wa Mungu. Wenzenu waliona utukufu wa Mungu wakasujudu.
22
Nyinyi mnaona mijengo ya shehe mnasujudu, nyinyi merogwa.
22:8.
Nami Yohana ndimi nayaona mambo hayo, na hapo nilipoyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Mpe maiki. Alivyomuona malaika akataka afanyeje?
Akataka asujudu.
Haya, maliza haya.
Mimi ni ndugu yako zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu.
Haya, mpe maiki. Wanasema wanaishika maneno ya kitabu hicho wafanyeje?
Amesema amsujudie Mungu, lakini ukiona utukufu wa Mungu sio sujudu tu kila saa.
Aha. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Unajua ni kitu kimoja. Ya aya 37:23 Ayubu.
33 37 kitabu cha nabii Ayubu.
23 Ayubu. Inasemaje?
Sikiliza ndugu yangu, 33 27 33 37 23 kitabu cha nabii Ayubu.
Sikiliza. Inasemaje?
Ayubu. Hii hapa nimeiona.
Umeiona? Sikiliza.
23
37:23.
23 nimeiona.
Inasemaje?
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kumuona, yeye ni mkuu, ana uwezo.
Mpe maiki. Mpe maiki. Biblia inasema yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanyeje?
Hatuwezi kumuona.
Ndio maana tunamsujudia tusifanyeje?
Ukisema tunamsujudia sasa tufanyaje vipi?
Jibu kwanza swali. Inasema hivi, yeye Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanyeje?
Hatuwezi kumuona.
Ndio maana tunasujudu kwa ambaye hatuwezi kufanyeje? Takbir. Haya, mpe maiki, mpe maiki huyo. Mpe maiki. Kwani wewe kujibu utakuwa kama umekula kaa la moto? Andiko umesoma mwenyewe, kujibu utaki. Sasa naam.
Mazinge, Isaya 66:1.
Soma.
Mbingu ni kiti changu mimi Mungu, na ardhi ndipo ninapowekea miguu yangu mimi Mungu.
Halafu mpe maiki, mpe maiki. Mungu wa Biblia anasema miguu anaweka wapi? Mungu wa Biblia anasema miguu anaweka wapi?
Rudia swali, sijasikia.
Nasema hivi, Mungu anasema kiti chake cha enzi ni mbingu na miguu anaweka wapi?
Ardhini.
Kwa hiyo Waislamu wanaposujudu wanasujudu kwenye miguu ya nani? Wanasujudu kwenye miguu ya nani? Takbir. Haya, mpe maiki sasa huyo. Mpe maiki.
Sasa subiri kwanza niwasikie.
Asubiri wapi naye kujibu utaki?
Ya, ndio kwamba
Wewe kujibu utaki. Wewe kujibu
subiri kwanza. Andiko la Nyakati wa Pili 7:3 limesema wenzenu walisujudu walipoona utukufu wa Mungu. Na katika Yohana 22:8 Yohana alisema aliona mjoli ambaye mjumbe amemletea ujumbe akataka kumsujudia. Sasa nyinyi mnasujudu mmeona ujumbe gani?
Na Mwenyezi Mungu anasema mbingu ni kiti chake cha nini?
Cha enzi
Na miguu yake iko wapi?
ardhini.
Kwa hiyo Waislamu wanaposujudu ardhini wanasujudu kwenye miguu ya nani?
Sijui wanamsujudia nani?
Takbir! Kwani wewe ukijibu tu kuna nini? Wewe ni kujibu tu, hakuna alama tatizo. Huna hamna pingu.
Wala ufungu.
Wala polisi hawezi kuja Buguruni kwa sababu maeneo yote haya washachukua wengine. Haja kufanya nini hapa? Wewe jibu tu, hapa uko na amani na utulivu. Wala polisi hawezi kuja kukukamata hapa.
Unasemaje?
Hapa ingii hapa mpaka kibali. Wewe jibu tu ndugu yangu. Ndugu yangu, haya mpe maiki Danieli. Mpe Danieli. Wewe unamwabudu Mungu?
Ndio.
Mungu gani?
Kwani Mungu ni Mungu gani?
Wewe unajua Mungu ni Mungu gani? Mimi najua ni wa Kristo, Mungu wenu Yesu. Wewe unasemaje?
Na hapo ni uongo.
Anaongea na makafiri wangapi katika ule kula
Nasema hivi Danieli, mimi najua ni wa Kristo, Mungu wenu ni Yesu. Unasemaje?
Subiri na kujibu kwa andiko, siwezi kuongea hivi hivi.
Haya, toa andiko. Waislamu takbir.
1.
Tulia kwanza.
Ndio hiyo hiyo.
Tulia sasa na nisome.
Ndio hiyo hiyo unayotafuta.
Efeso 4:4 inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo sisi Mungu wetu ni mmoja tu,
Ambaye ni nani?
ambaye ni nani?
Huyo Mungu wenu mmoja huyo ni nani?
Muumba mbingu na nchi.
Ni nani?
Kwani Mungu ni nani?
Wewe mwenyewe unajua Mungu ni nani?
Wewe sasa, mimi nasema Mungu ni mmoja, wewe unasema Mungu wangapi?
Anasema hivi, wewe Mungu wako ni nani?
Wewe unataka kuniingiza sio ni kwamba aya tayari imeshasema kwa kuwa Mungu ni mmoja. Sasa mimi wangu ni mmoja.
Ndio. Sisi, hebu sikiliza. Sisi Mungu wetu anaitwa Allah. Sasa huyo Mungu wenu nyinyi mmoja nani?
Anaitwa
Sasa huyu Allah ni Mungu. Hebu kwanza nifahamishe Mungu wako nimfahamu kwanza, alafu ndio niingie kwenye
baadaye
68:43, huyo utamjua. Ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
43:68
Ni Mungu ambaye juzi siku anazaliwa Mungu wenu kakasirika, akaleta tetemeko, makafiri wakafa. Huyo ndio Allah. Yaani Mungu wenu na siku moja anaua watu maelfu. Akifika mwezi 6 itakuwaje? Dunia itakuwa na watu.
na mwezi wa tatu anambandika msalaba,
Na mwezi wa tatu, yani anazaliwa mwezi wa 12, mwezi wa tatu anaenda msalabani. Yaani mnawasurubu hata watoto wadogo.
anakula kibani
Yaani Mungu anazaliwa tarehe mwezi wa 12, mwezi wa tatu anapelekwa msalabani, miezi minne tu.
haja ataziwa hajanyonya vizuri kwa
Uya haya, Mungu wako anaitwa nani?
Mungu wangu anaitwa nani? Tito 2:13.
Aya, soma sasa.
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Aya, mpe. Kwa hiyo ni Yesu, sawa?
Andiko linasema Yesu ni Mungu, wewe unasema
Aya 2:21. Luka, zawadi hiyo nakupa. Na Wakristo wa Dar es Salaam hiyo hawana hiyo.
Tumtwishe mzigo.
Soma hiyo. 2:21 Luka. Hiyo Wakristo, hiyo yani hiyo Wakristo wa Dar hawana.
Inasema hivi MAZINGE 11 Luka, zigo hili lazima liende.
Soma haya. Tunamtisha mzigo huyo. 2:21. Sikiliza zigo hilo.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika.
Mpe. Aliyetahiriwa nani?
andiko linasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu.
Aliitwa nani? Kwa hiyo aliyetahiriwa ni nani?
Yesu.
Katahiriwa nini?
Kwani mtu anatahiriwa nini?
Mtu anatahiriwa nini? 11:9 Mwanzo.
17:9
17:9.
17:9 Mwanzo
Kwani mtu anatahiriwa nini? 17:9. Soma hiyo.
inasema hivi, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Ndiyo.
Hili ndilo agano utakalolishika kati ya mimi na wewe.
Sawa.
Kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Ndiyo.
Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu.
Atafanyeje? Ndiyo. Mpe maiki.
Nyama ya magovi yenu.
Mpe. Kwa hiyo watu wanatahiriwa nyama ya nini?
Andiko limesema watu watatahiriwa nyama ya magovi. Sasa sijui
Kwa hiyo kabla sawa. Kwa hiyo kabla mtu hajatahiriwa anakuwa, nasema hivi, hebu subiri.
wewe umetahiriwa kwanza.
Kabla mtu hajatahiriwa anakuwa na nini?
Anakuwa na govi.
Kwa hiyo Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Luka 1:2.
Anasema hivi, sikiliza kwanza.
Jadilini kwa andiko.
Sikiliza swali nilokuuliza. Kwa hiyo Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Yesu ametahiriwa, toa haya Muhammad katahiriwa.
Anasema hivi, hebu sikiliza swali nilokuuliza. Yesu ndio katahiriwa. Swali, Mungu wenu kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Yes, sawa, Yesu ametahiriwa. Muhammad ametahiriwa.
Hebu sikiliza swali kwa sikiliza kwanza.
Muhammad ametahiriwa.
Sikiliza kwanza. Yesu ametahiriwa na kuuliza swali, kabla Mungu wenu hajatahiriwa alikuwa na nini?
Sasa unajadili Yesu wakati Muhammad hajatahiriwa.
Anasema hivi, hebu jibu kwanza swali, tutaenda huko na kuuliza hivi. Andiko linasema aliyotahiriwa hapo ni Muhammad au Yesu?
Yesu hapo tunaona kwamba ametahiriwa.
Ndio sasa sikiliza.
Sasa Muhammad wapi ametahiriwa?
Subiri, tunaona Yesu kafanyeje?
Ametahiriwa.
Kabla hajatahiriwa. Subiri. Kabla hajatahiriwa alikuwa na nini?
Mika 1:2.
Kwanza jibu swali.
Najibu kwa aya.
Nasema hivi, jibu kwanza swali.
Najibu kwa aya. Najibu kwa aya bwana, sasa nitajibu
Haya. Soma Mika 2.
Mika 1:2.
Haya, soma.
Mika 1:2, kwa wale wenye kusoma ndani ya Bible inasemaje? Mika 1:2 inasema hilo zigo mlipisha kusema nilikuwa na glovi mtihani. Inasema hivi: kwa sababu ya kosa la Yakobo
Mika 1:2.
1 au 2. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza ee dunia na vyote vilivyomo, Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Tayari.
Andiko linasema sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza ee dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yetu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja kutoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, na hiyo milima itayeyuka chini yake, na mabonde yatapasuliwa, kwa vile nta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kutetemeka gengeni. Sasa Biblia inasema kwamba Mungu atashuka kuja kuikanyaga dunia. Sasa ukiambiwa Mungu ameshuka, Mungu akataiwa, Mungu gani sika vanepi? Hili ndio linakutatiza wewe, kwa sababu wewe ni kafiri na shule ukwenda. Lakini tatizo Biblia inasema Mungu ameshuka akaikanyaga mahali
Aha. Haya, subiri hapa. Mbona mimi wewe ukiongea mimi nakuelewa? Tatizo mimi nikiongea wewe hutaki kunielewa. Mungu ndio kashuka. Zawadi nyingine ya mwisho, sitoi zawadi nyingine zaidi ya hii. Ya haya.
Baba.
32 39 Kumbukumbu la Taurati. Zawadi hiyo ya mwisho, posho hiyo.
Asante sana. 32 39 Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati.
La Taurati.
Kwa wale kusoma ndani ya Biblia inasema hivi,
Fanya haraka yaya.
nafanya haraka. 39, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Ndiyo.
Naua mimi Mungu.
Mpe maiki. Kazi ya kuua ni ya nani?
ni ya Mungu.
Kwa hiyo kila aliyeuawa kauawa na nani?
Na Mungu
Kwa hiyo anayekufa anakuwa kauawa na nani?
ameuawa na Mungu.
Yesu alikufa?
Qurani imesemaje?
Kwenye Biblia. Kwenye Biblia Yesu alikufa?
Kwani Qurani imesemaje?
Hebu sikiliza, mbona mimi nakuuliza swali dogo? Biblia inasemaje? Yesu alikufa?
Andiko linasema Yesu alikufa.
Kwa kuwa alikufa, aliuawa na nani?
Mungu ni roho.
Na hebu jibu swali. Nasema hivi. Kwa hiyo Mungu ni nani?
Mungu ni roho. Yesu alikufa mwili, akufa roho.
Nasema hivi. Kwa hiyo Yesu alikufa hakufa?
Alikufa.
Alikufa. Na kazi ya kuua ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Sasa kama hiyo ni kazi yake, aliyechukua kazi yake ni nani?
Kama hiyo ni kazi yake,
Kazi ya kuua si ya Mungu?
ndiyo.
Na Mungu si ndio mwenye kuua? Sasa aliyemuua Yesu ni nani wakati hiyo kazi ni ya Yesu?
Rudia swali, sijaelewa kabisa.
Hujaelewa?
Sijaelewa.
Hujaelewa swali? Haya, mwambie arudie haya. Mwambie arudie haya.
Hilo zigo lingine hilo.
Mwambie arudie. Mwambie arudie.
Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila
Ila mimi. Kwa sababu gani?
naua mimi Mungu, naua.
Mpe maiki. Qualification ya Allah au qualification ya Mungu wa Biblia ni kufanyeje?
Ni kuua, unasema naua mimi
Kwa hiyo kazi ya kuua ni ya nani?
ni ya Mungu.
Sasa sikiza swali langu. Yesu alikufa msalabani, sawa?
Sawa.
Aliyemuua nani wakati hiyo kazi ni ya kwake yeye?
Kwa maana Yesu kama Mungu na kazi ya kuua ni ya Mungu. Sasa aliyemuua yeye ni nani?
Haya, jibu sasa. Takbir.
Sasa mbona piga kelele wakati sita kujibu?
Sio kelele. Hiyo sio kelele. Hiyo yani tunamtukuza Allah. Yaani kazi ya kuua ni ya Mungu, alafu yeye Mungu ameuawa. Sasa nakuuliza wewe, aliyechukua tena kazi ya Mungu nani?
Asante. Katika Yohana 1:14 inasema aliuvaa mwili akakaa kwetu.
Aliyevaa mwili nani?
Yesu amevaa mwili.
Haya, mpe huyo sasa, mpe huyo.
5:32 Mwanzo.
5:32.
Yesu alivaa mwili. 5:32 Mwanzo.
Tayari. Umekuja mwenyewe hapa. Kiranga chako. Nuhu alikuwa mwenye miaka 500.
Mpe maiki. Biblia inasema Nuhu alikuwa na miaka mingapi?
500.
Nuhu ni Mungu ni binadamu?
Binadamu.
Mpe huyo. 3:23 Luka.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, usiniangalie umri wake, alipata umri wa miaka 30.
Mpe. Yesu alianza kufundisha akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 30.
Miaka 30. 30 na 500 ipi nyingi?
500.
Haya, wafahamishe hawa. Ni Mungu gani ana miaka 30 akamuumba binadamu ana miaka 500?